Katika kulogwa, kumbe hamna swala la kulogwa, ni akili tayari, ubongo ushakuwa tegemezi la heroin au mandrax. Kwa maana hiyo hamna la kufanya mpaka upate vile vitu ndo uwe sawa na kufanya vitu vyako viende sahihi. Kwa ule uzoefu wa kutumia vile ili uwe sahihi ndio uzoefu unaozidi wewe kukupoteza pasipo kujielewa, na ndo wengi tuliopotea kama hivyo. Kwa tukipata ushauri na tiba fasaha, nadhani mtakuwa mmetusaidia vikubwa sana katika jopo hili la kututoa katika janga hili tulokuwa nalo. Hata sisi wenyewe pia tulivyoingia hatuamini, alafu tuna imani kwamba hii madawa kulevya ni kama rubadili. Usimcheke mtoto mwenzio ukaingia ikiwa wakwe bado hajakuwa. Ni yoyote yule anaingia, andikiwi mtu barua, pia atumiwi mtu salamu. Hii ni vishawishi tu ndio vinavyosababisha. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuwa mkubwa akasema mimi sitaki kuwa mfanyakazi, nikimaliza shule nataka niwe chizi, afu akawa chizi kweli. Hilo swala la uongo. Kwa hivi ni vishawishi ambavyo vinatokea visiokuwa na vizuilizi mbele yake. Usimwone mjinga aliotumia, hapana, bali malengo yake hayakuwa hivyo, ila amepotea njia na anasa zilizokuwepo na vishawishi ndio ikaja ikawa hivyo.
Kwa badala, unajua kila sehemu kuna rais. Tanzania rais wetu ni mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. TFF wana rais wao anaitwa Bwana Karia. Sijui Manzese kuna rais wao Bwana Nei wa Mitego. Rais wa Kigamboni sijui ni nani? Inabidi nitawazwe tu mimi nikawe rais wa Kigamboni. Kwani kitu gani bwana? Sasa niko Temeke, eneo ambalo waraibu wengi sana hukutana. Eneo ambalo kama una ndugu yako mraibu unamtafuta sehemu, basi kama unasikia kwa maeneo ya Temeke, ukienda pale huwezi kumkosa wala kukosa yani labda information zake. Maeneo ya Stilio, sokoni kabisa hapa, soko ambalo linauza vitu mbalimbali. Hapa bwana, nimekutana na rais wa hapa, anaitwa Bwana Nzobo. Nzobo yeye ni rais, atajieleza yeye mwenyewe ni rais wa nini sasa na ilikuwaje wakamteua. Hivi Nzobo, njoo njoo njoo. Ilikuwaje wakakuteua urais?
Baada ya kuchangia sana shida za vijana na kushiriki kuzitatua, ndipo alipoona kwamba huyu anatufaa kuwa mwenyekiti na anatufaa kuwa rais, na kweli mpaka leo bado napigana na hizi changamoto za vijana zinavyowakuta
Rais wa nini?
wa vijana. Sasa watumiaji madawa ya kulevya wapotevu katika jamii, na mimi nawaweka sawa na nawaongoza kiujamii, na wanarudi katika kundi linalotakiwa la kunywa methadone na kutafuta tiba mbadala.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukisikia kijana labda kapotea, mlikuwa naye maskani kapotea, huwa unafanya jitihada za kumtafuta?
Ndiyo.
Unafanyaje?
Hata wazazi wake waga wananiachiaga majukumu hayo, mimi ndo nashughulika nao mpaka nahakikisha narudi mikononi kwa gharama aina yoyote, kwa kuchangishana, kwa kutafutana, kwa kwenda polisi na kwa miundombinu mingine yoyote, na narudi katika mikono.
Sawa. Kuwa rais unahitaji vigezo gani? Ili ukidhi kuwa rais wa waraibu unahitaji vigezo gani?
Vigezo ninavyohitaji mimi ni kama huduma zizidi kuboreshwa.
No, yani sifa gani zilizokufanya wewe uchaguliwe? Yani kwamba labda wakati wa kupiga kula mnashindana pale, kila mtu ananadi sera zake, au inakuwaje pale?
Pale nilipopita mimi hatujashindana, hatujanadi sala, bali ni kwamba kulitokea vifo vya walengwa si chini ya 6, vyote nilivyoendelesha na vikapotea, vikatokea magonjwa ya walengwa karibuni 4, vyote nilivishughulikia na wakapona. Baada ya kutoka hapo watu wote wakashukuru na wakakubali, kwa kweli wewe ndio kiongozi wetu, na lolote sasa hivi litakalotokea ni lazima wanifuate mimi ndio wapate ushauri na wajue jinsi ya kutenda.
Kwa hiyo wewe ni rais ambaye unajitoa kweli kweli.
Najitoa kweli kweli mwanga na naacha shughuli zangu kwa ajili yao, na ndio maana nao wamekubali kwa mimi kweli kiongozi wao.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi nafanya biashara, mwenyeji wapo juu Sandali
Wewe ni mwenyeji wa wapi? Yaani Sandali ni
hapo, yani barabara hii hapa inapoishi
mtaa unaitwa mtaa wa Sandali. Umetokea wapi yani? Umetokea wapi? Yani wewe umetokea, mimi kwetu Mwanza. Wewe?
wewe kwenu Mwanza, mimi nilipozaliwa hapa kwetu Tanga.
Mpogoro, Mdigo. Hivi Tanga kuna Mpogoro? Ni Morogoro.
Pogoro Kilombero.
Aya, Mdigo, Msambaa, mni.
Baba Msambaa, mama Mzagua.
Baba Msambaa, mama Mzigua. Oh, Chotara. Chotara wa Kisambaa na Kizigua. Ilikuwaje ukajikuta mjini hapa?
Hapa nilijikuta niko mjini kutokana na kuzaliwa na wazazi na kusomeshwa shule hapa hapa. Nimesomeshwa hapo.
Mwaka gani huo ulimaliza shule ya msingi?
Nimeanza mwaka 90 nikamaliza 96.
Mwaka 90 ukamaliza mwaka 96. Kwa hiyo wewe una miaka kama 42 fulani hivi, 40.
Na miaka kama 40 fulani au 42 na nikiwa na ukunyuga na nauvuta.
Kwa hiyo wakati unasoma shule ya msingi ulikuwa unavuta?
Nilipofikia darasa la tano nilikuwa nauvuta kama kawaida.
Darasa la tano. Ulikuwa unavuta unga.
Wakati nne niko nauvuta unga kati brown.
Wakati huo brown.
Mpaka hivi sasa, mpaka hivi sasa umebadilika na bado nauvuta.
Ni zamani, ni mwaka 94, ni siku nyingi sana. Ilikuwaje ukawa unavuta?
Ilikuwa navuta ikopo imeleta sasa dawa zikawa tegemezi ndani ya ubongo wangu, ni kwamba
Nini kilikusababisha ukaingia kwenye kuvuta wakati ulikuwa darasa la tano bado mdogo sana?
darasa la tano lenyewe sikufanikiwa kuendelea nalo kulimaliza kutokana na wazazi kupoteza uhai na mimi mwenyewe kukosa sema kujishikisha kuendelea kusoma, ndipo nilipojiunga na makundi potelevu na kuingia katika janga hilo, lakini hata mimi mwenyewe pia sikulipendelea na sononeka mpaka leo kukosa bahati ya kimaisha. Lakini baada ya kuangukia humo nikaona sina jinsi ya kufanya hivi, ilichobaki ni kujiboresha zaidi kwamba mimi nitatoka vipi, ndo nimekuja nimeangukia humo, lakini sio lengo wala sio matarajio na sihitaji kuwa hivyo.
Kwa hiyo baada ya wazee wako kufariki ulikosa hata ndugu wa kuchukua kukaa nao?
Kwa wakati huo nilikosa dadangu, nilikosa.
Au ndo ile kila ukienda kwa ndugu, ndugu anakukimbia?
Hapana, tena tabia hiyo sikuanza nao na sikuwa nao. Tabia hii ya kuvuta imekuja baadaye, hata wenyewe walishangaa huyu mtu kalogwa na kitu gani kwa hivi.
Kwa hiyo ukajichanganya mtaani.
Nikajichanganya mtaani, shule ikaishia hapo.
Shule ikaishia hapo. Da. Mwaka 94, mwaka 90 ngapi ilikuwa hiyo?
96 hiyo.
Mwaka 96, zamani.
Zamani sana dada yangu, toka Azania inatamba.
Zamani sana. Ndicho Tupac ndo anakufa 96.
Tupac yuko hewani, Azania inatamba, Aza Boys inatamba. Maona ndo kipindi hiko.
Kwa hiyo waliokuingiza kwenye kuvuta ni marafiki tu ambao ulikutana nao baada ya kuingia mtaani.
Ni marafiki afu wote wamekutana na bahati mbaya ni marehemu kwa matukio haya ya kishenzi shenzi ya kufanya uhalifu, na ndo yamewaulisha na ndo kichonifanya mimi sasa nitoke kwenye kondo hilo, kukubali tu uhalisia wa binadamu, kusubiria siku ziende, changu nitakipata, nikikosa Mungu kaniandikia na kilemu kitu hiko.
Da, maskini.
Kama nikipata nipa, nikikosa ndo alivyoniandikia.
Uamini kwenye kuiba wala kuzuru mtu.
Siamini kuiba wala kudhulumu mtu. Sasa hivi
Sababu uliona rafiki zako yaliyowakuta.
yalowakuta na mimi mwenyewe sasa hivi nipo lazi nifanye chochote kile cha kupata hela kiuhalali kuliko ni kwenda tofauti na maadili ya mwanadamu.
Kwa hiyo sasa hizi unajishughulisha na nini pale sokoni?
Pale najishughulisha na kupanga vitunguu na nina meza pale mbili nimeziweka kama hivi tulivyokuja huko, nimemwacha mtu ndo anaziangalia.
Meza zako pale. Sasa una familia? Mke na watoto?
Na mke na toto sema sipo nao hapo, wako mkoani.
Wako Tanga.
Wako Mbeya.
Mke ni mtu wa Mbeya. Sasa huwa unawatumia mahitaji, unawasiliana nao. Fatuma Sadale ndo nani?
Fatuma Sadali ndo huyo Hadija Kokiteli. Mwambie tunamsokota kwenye Fatuma Sadali. Ana wivu kuliko hata wenzie. Ana wivu huyo. Ukimkosa hata mkeo wenyewe unaweza kumpiga kibao sikae naye.
Haki ya Mungu.
Ana wivu kupita maelezo.
Kwa nini sasa mmempachika hilo jina?
Si wivu wake aliokuwa nao. Ukimkosa tu matatizo, kula uli, kulala ulali, alifanyiki, mpaka ukimpata ndo wao uona kuwa sawa, nina sasa ndo anafurahi sasa.
Ndo anafurahi. Anawaua tu.
Na ndo maana wengi wanaweka imani yao katika kulogwa, kumbe hamna swala la kulogwa, ni akili tayari, ubongo ushakuwa tegemezi la heroin au mandrax. Kwa maana hiyo hamna la kufanya mpaka upate vile vitu ndo uwe sawa na kufanya vitu vyako viende sahihi. Kwa ule uzoefu wa kutumia vile ili uwe sahihi ndio uzoefu unaozidi wewe kukupoteza pasipo kujielewa, na ndo wengi tuliopotea kama hivyo. Kwa hiyo tukipata ushauri na tiba fasaha, nadhani mtakuwa mmetusaidia vikubwa sana katika jopo hili la kututoa katika janga hili tulokuwa nalo. Hata sisi wenyewe pia tulivyoingia hatuamini, alafu tuna imani kwamba hii madawa kulevya ni kama rubadili. Usimcheke mtoto mwenzio ukaingia ikiwa wakwe bado hajakuwa. Ni yoyote yule anaingia, andikiwi mtu barua, pia atumiwi mtu salamu. Hii ni vishawishi tu ndio vinavyosababisha. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuwa mkubwa akasema mimi sitaki kuwa mfanyakazi, nikimaliza shule nataka niwe chizi, afu akawa chizi kweli. Hilo swala la uongo.
Kwa hivi ni vishawishi ambavyo vinatokea visiokuwa na vizuilizi mbele yake. Usimwone mjinga aliotumia, hapana, bali malengo yake hayakuwa hivyo, ila amepotea njia na anasa zilizokuwepo na vishawishi ndio ikaja ikawa hivyo.
Kwa badala ya kucheka na kudharau mtoto wa mtu aliyepotea njia, wanapaswa kufanya nini wanajamii?
Yaani badala ya kucheka na kudharau kwa mtoto wa mtu aliyopotea njia, wanajamii kwa mimi natoa shauri wawepo na subira ya kuwapa ushauri na kuonea huruma zaidi hao waliopotea, na wachukulia kwamba ni binadamu kama wengine tu. Kwa sababu juzi tulienda kumzika mwenzetu wiki mbili bado, kaka zao dada wazazi wake walinipa jibu, yuko Mtwara, nampigia simu, bwana huyu mtu huku vipi kafa? Lakini wakati namuuguza mwezi mzima aliniambia nimzike kokote kule, ana ndugu. Sasa leo nimefunua kitabu chake nimeona namba za mama, wewe ndo mama. Je, nikufanyeje? Akaniambia fanya kama unavyotaka, mimi alishaniibia mbuzi. Kweli mimi na dadangu asubuhi tumelala, asubuhi tunataka tufanye mambo hayo, akaja babake mdogo akasema twende tukaweke msiba nyumbani. Tukaenda tukaweka msiba, tukazuilia maiti, tukaiweka msikitini. Tukadai kwamba nyinyi kutoka nao mlimkataa na alishatuambia hivi na hivi, atalala msikitini, tutamkafini msikitini, tutamzika makaburini na msiba tutamalizia hapo. Nyinyi wana ndugu mtajua mfanye lipi. Na ndio tulivyofanya hivyo hivyo, lakini walimhukumu kutokana na tabia aliyokuwa nayo. Nikaja nikauliza, mmemhukumu sababu yeye mteja, na mteja muda mwingine anakuja na furushi la hela, anakuja na faida. Je, angekuwa anaingiliwa kinyume cha maumbile, mngemhukumu vipi? Mngemchinja mumle nyama au mngemfukuza kabisa? Wakashindwa kujibu, wakawa wanaomba radhi, samani samani. Basi na tulipoishia hapo tukamaliza msiba, tumerudi. Hata wiki bado viongozi wote hao wanajua.
Hongera sana kwa kumstiri mwenzio. Umefanya jambo la kimungu sana.
Sana, sana jambo la kimungu sana tumelifanya. Lakini tunaomba watu kama nyinyi wenye msaada kutupa sisi mzidi kujitolea kipaumbele, na sisi tunakuombeni Mungu akuzidisheni ili msitusahau.
Amina. Bwana Nzobo, I say, yani stori yako ina mengi.
Na ndio maana nilikwambia siku yake alipoipata itabidi, na siku yake ukija ukikaa ndo utapata mengi zaidi.
Ina mengi, ina mengi, ina mengi na tutaongea zaidi.
Ndio maana niko na hata muda uliokuwepo ni mfupi, ila bora tu nikupe machache tu kidogo ili miguu iambulie.
Ili na wewe uwahi kwenye biashara. Kwa hiyo nafikiri siku nikija ndo siku ambayo tutaondoka twende pamoja kwenye matibabu.
Sawa, hilo ndio litakalo.
Kwa hiyo wewe jiandae sasa, siku ambayo nakuja na kuchukua na wiki ijayo tu.
Ila sijui lini sasa ndio wiki ijayo.
Leo acha niondoke na huyu, alafu wiki ijayo nikija tunaondoka.
Haya, sasa
Ndio eh? Bwana, mimi nimefurahi sana bwana. Hivi una ushauri gani? Unajua kuna vijana bwana wanachukulia haya mambo rahisi rahisi. Wewe una ushauri gani kwa vijana ambao hawajaingia kuvuta?
mimi kwa vijana wasioingia kuvuta, ambao tuseme ni nyemelezi zao ziko kwenye kuvuta. Kuvuta ni mfumo wa kuigana. Kwa wangeziua hizi tabia za kukaa maskani, tabia za kupenda vigodoro, tabia za kupenda usela, na wajue kwa mtindo huu ni moto ufai kwa binadamu, na wazazi kuwakemea zaidi.
Sawa.
Lakini kama hilo halikuwepo, basi tutakuwa tunatonga kinu kwenye maji, tutaondoka sisi, watakuja wengine.
Sawa.
Lakini kwa mimi niko naona bora tukiondoka sisi tuishi, waje wengine wapya. Hilo litakuwa vizuri sana.
Yaani waje ambao hawatumii.
Hawatumii kabisa tukiwa sisi tumeondoka.
Kama wazazi watacheza kwenye nafasi zao na vijana wakaacha usela ambao hauna maana.
Kwenye nafasi zao hauna maana.
Mimi nimekuelewa sawa.
Na mzazi kumjali mwanaye ni kimaadili.
Sawa sawa.
Basi hiyo itakuwa ni vizuri zaidi kuliko ni ile mzazi kumtupa mwanaye kwenye maadili ndio kumsogeza sehemu kama hizi.
Sawa sawa.
Kwa sababu wengi waliosogea humu na waliokuwepo humu tayari ni kwamba wameshakataliwa na familia na tayari washakosa misaada katika familia, ndio maana anakuja kujikimbizia humu na kulala humu. Lakini kama hawakosi misaada kwenye familia hawawezi kuwa hivyo.
Sawa jamani, nimemwelewa. Mimi naitwa Pili Misana, tutakaa naye tena siku nyingine tuweze kujadili mengi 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 zaidi. Nawashukuru sana, endeleeni kutazama Sober House TV.